Wewe ni mwanamke lakini kila unapotafuta ujauzito unatoka, ukipata ujauzito unatoka. Hivi unajua ni kwa nini wewe mwanamke unapokuwa unashika ujauzito unatoka mara kwa mara? Kama unahitaji kujifunza, basi endelea kusikiliza hii video mpaka mwisho, kuna kitu utajifunza. Na kama hujanifollow, action and follow ili uendelee kupata video mbalimbali ambazo naendelea kukuletea. Kitu cha kwanza ambacho huwa kinasababisha wewe mwanamke uweze kupoteza mimba zako mara kwa mara, kitu cha kwanza ni either mayai yako hayana ubora. Unaweza ukawa force kutafuta ujauzito, lakini pia mayai yako hayana ubora ya kuruhusu wewe kuconceive. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho kinaweza kusababisha wewe kupata changamoto za mimba kuharibika. Lakini kitu cha pili ni kwamba unawezekana ukawa unapitia changamoto za homoni kuvurugika. Unapokuwa na changamoto za homoni kuvurugika, hiyo inaweza ikasababisha pia mimba zako kutoka mara kwa mara. Aidha homoni za uzazi zikiwa zimevurugika, inaweza ikasababisha kabisa mimba zako kuharibika mara kwa mara. Lakini kitu cha tatu ni kuwa na uvimbe kwenye kizazi. Sasa unapokuwa na uvimbe kwenye kizazi, hii inaweza ikapelekea moja kwa moja mimba yako kutunga nje ya mfuko wa kizazi, na mimba ya kawaida inapotunga nje ya mfuko wa kizazi, maana yake inaweza ikatoka moja kwa moja, haiwezi ikakaa. Sijui umeelewa. Sasa kama unapitia changamoto hizi, nimewasaidia wanawake wengi sana ambao walikuwa wakipitia changamoto hizi, lakini walipotumia Fertility Bundle ni kati ya tiba ambayo imewasaidia hasa kupata ujauzito, lakini pia kulinda mimba zao zisiharibiki. Hebu nitafute sasa niweze kukupatia suluhisho.